Na kwa sababu wanaweza kumwibia Mungu, wanaweza kumwibia mtu yeyote.
they can steal from anybody. Here we are not raising robbers.
Hapa hatukuzi wanyang'anyi.
We are raising men and women of integrity
Tunakuza wanaume na wanawake wa uadilifu
who pay their tithe
ambao wanalipa fungu zao za kumi na wanalipa ushuru wao.
and they pay their taxes. Nobody expected me to say this, but I say it.
Hakuna mtu alitarajia niseme hii, lakini nimeisema.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
People who don't tithe,
Watu wasiotoa fungu la kumi,
the believers who don't tithe,
waumini wasiotoa fungu la kumi
they rob God.
wanamwibia Mungu.
And because they rob God, they live under curse.
Na kwa sababu wanamwibia Mungu, wanaishi chini ya laana.
Every thief, say it after me, every thief.
Kila mwizi, sema nyuma yangu, kila mwizi.
If your neighbor is quiet, tell them talk, otherwise I leave you alone here.
Kama jirani yako amenyamaza, mwambie ongea ama nikuondokee hapa.
Every thief
Kila mwizi
lives under a curse.
huishi chini ya laana.
They will die a premature death.
Watakufa kifo cha mapema.
They will die before their time
Watakufa kabla wakati wao
because of a curse.
kwa sababu ya laana.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Kicho cha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima.
When you fear the Lord,
Ukimcha Bwana,
in Acts chapter 10,
katika Matendo mlango wa 10, Mtume Petro anasema, sasa najua,
the Apostle Peter says, now I know, and you need to know too,
na pia wewe unahitaji kujua
that God shows no partiality.
kwamba Mungu hana upendeleo.
Now I know
Sasa najua
God shows no partiality.
Mungu hana upendeleo.
He shows no partiality.
Hana upendeleo.
He does not have some favorite people.
Hana watu anaowapendelea.
Look at the next verse.
Angalia mstari unaofuata.
It says, but in every nation,
Anasema lakini katika kila taifa, Kenya ikiwemo ndani, katika kila taifa,
Kenya included, in every nation, whoever fears him
yeyote amchaye Mungu
and works righteousness
na kutenda haki
is accepted by him.
anakubaliwa na yeye.
When God accepts you,
Mungu akikukubali,
you walk in something called favor of God.
unatembea katika kitu kinaitwa kibali cha Mungu.
And the favor of God opens unusual doors.
Na kibali cha Mungu hufungua milango isiyo ya kawaida.
You receive honor.
Unapokea heshima. Ndiyo.
You become rich.
Unafanyika tajiri.
People don't want us to talk about that in church. They think it is for the business world.
Watu hawataki tuongee hiyo kanisani, wanafikiria ni ya ulimwengu wa biashara.
Poor people are easily controlled.
Watu maskini wanadhibitiwa kwa urahisi.
They can be controlled by anybody
Wanaweza dhibitiwa na mtu yeyote
because they need handouts.
kwa sababu wanahitaji misaada.
We're not poor.
Sisi si maskini.
And if you look around, you can tell.
Na kama ukiangalia hapa na pale unaweza sema sisi si maskini.
We're not poor. Tell your neighbor we're not poor.
Mwambie jirani sisi si maskini.
We don't need anything from anybody.
Hatuhitaji chochote kutoka kwa mtu yeyote.
God has blessed us.
Mungu ametubariki.
He blesses us when we come in.
Yeye hutubariki tunapoingia.
He blesses us when we go out.
Hutubariki tunapotoka.
He blesses us in the city.
Hutubariki mjini.
He blesses us in the countryside.
Hutubariki mashambani.
Our children are blessed.
Watoto wetu wamebarikiwa.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
And we are prosperous
Na sisi tumefanikiwa kwa sababu tunamcha Mungu.
because we fear God. I have never bribed all my life.
Maisha yangu yote sijawahi toa hongo.
And I shall never bribe.
Na sitawahi toa hongo, kwa sababu mimi ni mtu mwenye haki, ninamcha Mungu.
Because I am a righteous man. I fear God. You need to be like your spiritual leader.
Unahitaji kuwa kama kiongozi wako wa kiroho.
Tell your neighbor, never bribe.
Mwambie jirani yako, siwahi toa rushwa.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
This country is in trouble.
Nchi hii iko kwa shida.
The young people, I have a Gen Z pastor here.
Vijana wadogo, niko na mchungaji wa kijenzi hapa.
Your Excellency, you will need to come and hear this young girl preach.
Utahitaji kuja, rais, unahitaji kuja umsikie huyu msichana mdogo akihubiri.
She's one of my Gen Z pastors.
Ni mmoja wa wachungaji wangu wa kijenzi.
When they went out in the streets, running everywhere,
Walipokimbia kule barabarani, wakikimbia kila mahali,
they were doing that
walikuwa wanafanya hiyo,
because they felt that the corruption in this country is too much.
walifanya hivyo kwa sababu walifikiria kwamba ufisadi ulio katika nchi hii umezidi
And they could not see their future
na hawangeweza kuona hatima yao kama mambo yakiendelea namna hiyo.
if things continued that way. But I love the young people. This church is majority.
Lakini napenda vijana katika kanisa hili ndio wengi, wao ndio wengi.
Majority. They are the majority. So when you talk about Gen Z, you need to come to JCC and see the real ones.
Kwa hiyo ukiongea juu ya Gen Z unahitaji kuja JCC na uwaone.
So
Kwa hiyo
it was just a hopeless situation, Your Excellency.
mstahiki rais, ilikuwa ni hali tu ambayo imepoteza matumaini.
They could not see their future.
Hawangeweza kuona siku zao za usoni, na kwa hivyo wakasema
And they said, we will not sit here and die.
hatutaketi hapa na tufe,
We will do something.
tutafanya kitu.
And they shook the nation.
Na wakaitikisa taifa.
At that time, I was doing a crusade in Thika.
Wakati ule nilikuwa nafanya mkutano wa injili kule Thika,
In a big playground. It's like three playgrounds joined together.
kwenye uwanja mkubwa wa michezo, ni kama viwanja vitatu vimeunganishwa pamoja.
And I asked, how many of my Gen Zs are here?
Na nikauliza ni vijana wangapi wako hapa?
Three quarters, Your Excellency. Where
Walikuwa ni robo tatu, rais.
they were there listening to the gospel
Walikuwa pale wakisikiliza injili, na kila usiku
every night. They gave their hearts to Jesus
walipeana maisha yao kwa Yesu katika maelfu.
in thousands. I believe the solution of any nation is the fear of God.
Ninaamini suluhisho la taifa lolote ni kumcha Mungu.
I believe when a nation fears God, the Bible says righteousness exalts a nation.
Ninaamini taifa linapomcha Mungu, Biblia inasema haki ulikweza taifa.
Sin
Dhambi
is a reproach
ni aibu kwa watu wowote wale.
to any people. When you don't fear God,
Usipomcha Mungu
you have a problem
unayo shida,
because you cannot even respect men.
kwa sababu hata wanadamu huwezi kuwaheshimu.
But tonight, we are learning something.
Lakini usiku huu tunajifunza kitu.
This is the first time the gospel, where we are read in Acts chapter 10, is the first time the gospel is being preached to the Gentile world by an apostle who walked with Jesus for 3.5 years by the name of Peter.
Mahali tumesoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 10. Ndiyo mara ya kwanza kabisa injili inahubiriwa na mtume ama mtu ambaye alitembea na Yesu kwa miaka 3.5 kwa jina lake Mtume Petero.
As Peter was speaking,
Wakati Petero alikuwa akiongea,
the Holy Spirit fell upon the people.
Roho Mtakatifu akawashukia watu
And they were filled with the Holy Spirit.
na wakajazwa na Roho Mtakatifu.
And this is why Peter said,
Na hii ndiyo sababu Petro akasema, sasa najua
"Now I know God shows no partiality.
Mungu hana upendeleo.
He has filled the Gentiles with the Holy Spirit like he filled us.
Amewajaza mataifa kwa Roho Mtakatifu kama alivyotujaza sisi.
He has filled people that we thought cannot receive the blessing of God like he has filled us.
Amewajaza watu Roho Mtakatifu ambao tulidhania kwamba hawawezi kupokea baraka ya Mungu kama vile tulivyoipokea.
So Peter says, "I know that God shows no partiality.
Kwa hiyo Petero akasema, ninajua kwamba Mungu hana upendeleo, lakini katika kila taifa,
But in every nation, anyone who fears him,
kila amchaye yeye Mungu,
in other words, anyone who turns away from evil
kwa maneno mengine, yeye aachaye uovu
and does what is right,
na kufanya yaliyo ya sawa,
it's called righteousness.
Hiyo inaitwa haki,
He is accepted by God.
huyo anakubaliwa na Mungu.
You want to be accepted by God?
Unataka kukubaliwa na Mungu?
There's no shortcut.
Hakuna njia ya mkato.
You want to live a long life?
Unataka kuishi maisha marefu?
Fear the Lord.
Mche Bwana.
I say, fear the Lord.
Nasema muogope Bwana.
All these things that are killing people,
Mambo haya yote yanayoua watu, saratani, shinikizo ya damu, sijui ajali za barabarani, haitatendeka kwako kama unamcha Bwana.
cancer, high blood pressure, I don't know, road accidents. It will not happen to you if you fear the Lord. The Lord will build a wall of protection around you.
Bwana atakujengea ukuta wa ulinzi kukuzunguka.
When you fly in the air, you will be protected.
Ukipaa kwenye anga utakuwa umelindwa.
Tell your neighbor you cannot die before your time if you fear God.
Mwambie jirani yako huwezi kufa kabla wakati wako kama unamcha Mungu.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
This is what I read
Hii ndiyo sababu nikasoma
in Genesis chapter 39
kwenye Mwanzo 39 kumhusu Yusufu.
about Joseph. Joseph was a man who feared God.
Yusufu alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu, na kwa sababu alimcha Mungu, Yusufu alilindwa na Mungu.
And because he feared God, Joseph was protected by God. His brothers wanted to kill him before he was 27.
Ndugu zake wakataka kumuua kabla afike umri wa miaka 27, wakamtupa shimoni,
They threw him in a pit. He couldn't die.
hakuweza kufa.
God showed favor.
Mungu akaonyesha kibali.
One of them said, "He is our brother.
Mmoja wao akasema yeye ni ndugu yetu,
Why? What are we going to gain if he dies in the pit?"
tutapata faida gani akifa shimoni?
He said, "Let's get him out of the pit."
Akasema tumtoe kwenye shimo.
The same people who had said they will kill him, one of them differed with the rest.
Watu wale wale waliosema kwamba watamuua, mmoja wao akatofautiana na wenzake, wakamtoa kwenye shimo na walitaka kumwondolea mbali.
They took him out of the pit. And they wanted to do away with him. So they said, "Let's sell him out."
Kwa hiyo wakasema na tumuuze,
And they sold him.
na wakamuuza,
And Joseph is sold in Egypt
na Yusufu akauzwa Misri
as a young slave boy.
kama kijana mdogo mtumwa,
And he landed in the right place,
na akatua mahali pasawa
very close to what God had showed him in the dreams.
palipokuwa karibu sana na kile ambacho Mungu alimuonyesha katika ndoto.
When you walk with God,
Ukitembea na Mungu,
God will show you your future.
Mungu atakuonyesha hatima yako.
When you live with God, God will show you your future.
Ukiishi na Mungu, Mungu atakuonyesha hatima yako.
You will not just be living like everybody else.
Hautakuwa unaishi tu kama mtu yoyote yule.
Waking up in the morning,
Ukiamka asubuhi,
kubahatisha bahatisha. No.
la,
You will follow
utafuata
The plan of God for your life.
Mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
When you follow that plan, you can never be proud.
Ukiufuata huo mpango, huwezi kuwa na kiburi.
No matter how high you go,
Haijalishi utaenda juu kiasi gani, hautatembea katika kiburi.
you never walk in pride. You walk in the fear of God.
Utatembea katika kicho cha Mungu.
So you stay a humble man.
Kwa hiyo utakaa mtu mnyenyekevu.
Tell your neighbor, stay humble.
Mwambie jirani yako, kaa mnyenyekevu.
Hii kiburi ya nini? Shuka. Because when you become proud, God resists you.
Kwa sababu ukiwa mwenye kiburi Mungu anakupinga.
But he gives grace
Lakini yeye hupeana neema kwa walio wanyenyekevu.
to the humble. Walk in humility.
Tembea katika unyenyekevu.
Don't begin telling us how much you have, because that's your business.
Usianze kutuambia vile ulivyo navyo kwa sababu hiyo ni shughuli yako.
Don't intimidate us with your position.
Usitukandamize na nafasi yako.
Yeah.
Ndio.
All of us.
Sote.
One day we will die.
Siku moja tutakufa.
And we will stand before God.
Na tutasimama mbele za Mungu.
We will not go with our cars and our houses.
Hatutaenda na magari yetu na nyumba zetu.
We'll leave everything here.
Tutaacha kila kitu hapa.
So, hii kiburi ya nini? Siwachane nayo. We are all the same before the eyes of God.
Sote tuko sawa mbele ya macho ya Mungu.
Amen.
Amina.
So Joseph, a humble man,
Kwa hiyo Yusufu, mtu mnyenyekevu,
could not die
hakuweza kufa
when his brothers wanted to kill him.
wakati ndugu zake walitaka kumuua.
And a young man who was supposed to die before 27,
Na kijana mdogo ambaye alipaswa kufa kabla miaka 27,
he lived for 110 years.
akaishi hadi miaka 110.
Joseph was a man of great honor.
Yusufu alikuwa ni mtu wa heshima kuu.
He feared God.
Alimcha Mungu.
And because he feared God,
Na kwa sababu alimcha Mungu, Mungu akamhifadhi.
God kept him. They threw him in prison.
Wakamtupa gerezani.
You know, after he come from the pit,
Unajua, baada ya kutoka kwenye shimo,
he is sold as a slave boy.
akauzwa kama kijana mtumwa.
He starts working in the house of Potiphar, one of the officers of the king.
Akaanza kufanya katika nyumba ya Potifa, mmoja wa maafisa wa mfalme.
And Potiphar realized
Na Potifa akatambua
that everything that this young man does,
kwamba kila kitu anachokifanya huyu kijana kinafanikiwa.
it prospers. So he promoted him and became head of everything in Potiphar's house.
Kwa hiyo akampandisha cheo na akawa msimamizi wa kila kitu katika nyumba ya Potifa.
That's how you're going to get your promotion.
Hivyo ndivyo utapata cheo chako.
Yes.
Ndio.
When you walk in the fear of God,
Ukitembea katika kicho cha Mungu,
your boss may not even like you,
mkubwa wako huenda hata asikupende,
but they will not know why they are promoting you.
lakini hatajua ni kwa nini anakupandisha cheo.
They will promote you because there is a greater force that will be pushing them to do the right thing.
Atakupandisha cheo kwa sababu kuna nguvu kuu ambayo iko ndani yako na ambayo ndiyo itakuwa inawasukuma.
Say amen if you are hearing me.
Sema amina kama unanisikia.
So Joseph begins his greatness in the house of Potiphar.
Kwa hiyo Yusufu akaanza ukuu wake katika nyumba ya Potifa.
And the devil came hunting him
Na shetani akaja akimuinda
to bring him down
ili amwangushe
from the house of Potiphar.
kutoka kwa nyumba ya Potifa.
The wife of Potiphar.
Mke wa Potifa.
The Bible says Joseph was an handsome man.
Biblia inasema kwamba Yusufu alikuwa ni kijana mtanashati.
So the wife of Potiphar
Kwa hiyo yule mke wa Potifa
started looking at Joseph and say, Aish.
akaanza kummezea mate Yusufu.
And she would say every day to him, please, please, please come and go to bed with me.
Na angemwambia kila siku, tafadhali, tafadhali, tafadhali njoo uende kitandani pamoja nami.
What was she after?
Alikuwa anafuata nini?
She was after his downfall.
Alikuwa anatafuta kumwangusha.
And Joseph
Na Yusufu
resisted the temptation.
Akapinga lile jaribio.
He said, "How can I do such a wicked thing
Akauliza, nitawezaje kufanya jambo la uovu namna hii mbele za Bwana?
before the Lord?" Joseph was not even worried about what people get worried about. Na tukijulikana na watu na hii kitu hiki.
Yusufu hakuwa anajali kuhusiana na watu.
No, he wasn't worried about that.
Hakuwa anafadhaishwa na hilo.
He was worried about God because he feared God.
Alifadhaishwa na
He said, "I can't do this.
Alifadhaika na kile Mungu atafanya, kwa sababu alimcha Mungu na akasema siwezi fanya hii.
You are his wife.
Wewe ni mke wake.
He has given me authority of everything that he has,
Amenipatia mamlaka juu ya kila kitu alicho nacho isipokuwa tu wewe.
except you." And one day she decided to rape him.
Na siku moja yule mke wa Potifa akaamua kumbaka Yusufu.
And Joseph
Na Yusufu
did one of the three fleas in the Bible.
akafanya mojawapo ya kutoroka aina tatu katika Biblia.
The first flea in the Bible is that flee fornication.
Kutoroka aina ya kwanza katika Biblia ni ikimbie zinaa ama uasherati.
The second flee is flee idolatry.
Ya pili ni toroka, ikimbie kuabudu sanamu.
The third flee
Na kutoroka aina ya tatu
is flee youthful lust.
ni utoroke tamaa ya ujanani.
He was a kijana, but he did not have the youthful lust.
Lakini hakuwa na tamaa ya ujanani.
He was a kijana,
Alikuwa ni kijana,
hot blood, but he was not a fornicator.
damu moto, lakini hakuwa mwasherati.
He feared God.
Alimcha Mungu.
I say he feared God.
Nasema alimcha Mungu.
I'm here to tell you, fear God.
Niko hapa kukwambia muogope Mungu.
Utaepuka mambo mengi when you fear God.
Ukimcha Mungu.
So when she tried to rape him,
Kwa hiyo alipojaribu kumbaka, akakamata koti lake
she got hold of his jacket, which he had been given by the husband.
ambalo alikuwa amepewa na mume wake.
Joseph received two coats.
Yusufu alipokea makoti aina mbili.
One was with many colors from his father.
Koti la kwanza lilikuwa la rangi nyingi kutoka kwa baba yake.
When his brothers wanted to kill him, that is the first thing they removed, the coat.
Ndugu zake walipotaka kumuua, lile koti ndilo kitu cha kwanza walichokiondoa, wakamvua lile koti.
They killed an animal, poured blood, took it to the father, said, "We found this coat. Does it look like your son's coat? He must have been killed by an animal somewhere."
Wakachinja mnyama, wakalipakapaka lile koti damu, wakalipelekea baba yake, wakamwambia, tazama hili koti laweza kuwa lafanana na la mwanao, anaweza kuwa ameuawa na mnyama fulani mahali.
And the father mourned for Joseph
Na yule baba yake Yusufu akamwombolezea
because he thought Joseph had died.
kwa sababu alifikiria kwamba Yusufu amekufa.
He gets another coat when he comes to the house of Potiphar.
Alipoingia katika nyumba ya Potifa akapata koti lingine.
The wife of Potiphar gets hold of that coat
Na mke wa Potifa naye akalikamata lile koti ili amwangushe.
to bring him down. And Joseph left the coat with her
Na Yusufu akamwachia hilo koti
and fled out.
na akatoroka akatoka nje.
She did not know what to do with the coat.
Hakujua atafanyia nini lile koti.
She had to make a story about the coat.
Ilibidi atengeneze kisingizio kutokana na lile koti.
When the husband came,
Yule mume wake alipokuja
she said, "That Hebrew boy you brought here,
akasema, yule kijana Mwebrania uliyemleta hapa
he came here to play with us.
alikuja hapa kucheza na sisi,
He wanted to rape me.
alitaka kunibaka,
I made noise and he ran out and left this coat with me."
nikapiga kelele na akakimbia akatoka nje, akaniachia koti hili.
Huh? Even if a righteous man,
Hata kama mtu mwenye haki,
Even if they make a story about you.
Hata wakikusingizia.
Huh? As long as you are on the right, you can never get on the wrong because they said you are on the wrong.
Mradi uko upande wa sawa, hauko katika makosa, hautaingia katika makosa ati kwa sababu walisema uko na makosa.
So Joseph was put in prison.
Kwa hiyo Yusufu akawekwa gerezani.
Favor made him in charge of the prison.
Kibali kikamfanya awe msimamizi wa gereza.
Just like Potiphar did not care about what he had, he made Joseph overseer of everything.
Kama vile Potifa tu hakujali kila kitu alichokuwa nacho, alimfanya Yusufu kuwa msimamizi wa kila kitu alichokuwa nacho.
The prison warden stepped down,
Mkuu wa gereza akatoka kwa nafasi yake,
stepped down for Joseph.
akampatia Yusufu hiyo nafasi,
And he never cared anything about the prison.
na hakuwahi kujali chochote kuhusiana na gereza.
A prisoner became in charge of the other prisoners.
Mfungwa akafanyika msimamizi wa wafungwa wenzake.
Only God can do that.
Ni Mungu peke yake anaweza kufanya jambo kama hilo.
Only God.
Ni Mungu peke yake.
That's what favor will do.
Hivyo ndivyo kibali kitafanya.
They want to finish you.
Wanataka kukumaliza, hawawezi.
They can't. They want to kill you.
Wanataka kukuua, hawawezi.
They can't. They want to paint you black. You know, I tell people, it doesn't matter what people say about me. I am very black. And even if you paint me with a black paint, I will still look the same.
Wakitaka kukuharibia jina hawataweza. Huwa naambia watu, hata mtu akitaka kuniharibia jina unipake rangi nyeusi, mimi tayari ni mweusi. Kwa hivyo ukinipaka rangi nyeusi nitabakia vile vile mweusi.
Huh? Tell your neighbor, neighbor, don't worry about people's opinion.
Mwambie jirani yako, jirani, usifadhaishwe na maoni ya watu.
It's their opinion and they have a right of it.
Ni maoni yao na wana haki ya maoni yao.
Amen.
Amina.
And they can do whatever they want to do.
Na wanaweza fanya lolote watakalo kulifanya.
Don't allow what they are doing to bring you down.
Usiruhusu wanachokifanya kikushukishe chini.
Keep your eyes on Jesus,
Weka macho yako kwa Yesu,
the author and the finisher of our faith.
mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
He will never leave us.
Hatawahi kutuacha.
He said, I will never leave you.
Alisema sitawahi kuacha, sitawahi kuwapungukia, nitakuwa nanyi siku zote,
I will never forsake you. I shall be with you always. Always.
siku zote.
When I sleep, I sleep with Jesus.
Nikilala ninalala pamoja na Yesu, nikiamka ninaamka pamoja na Yesu, nikisafiri nasafiri pamoja na Yesu.
When I wake up, I wake up with Jesus. When I travel, I travel with Jesus. There is no fear of where I am going, because where I am going
Hakuna hofu ya pale ninapokwenda, kwa sababu ninapokwenda
is not a gamble.
sio mahali pa kubahatisha.
No one can stop what God has called us to do.
Hakuna ambaye anaweza kuzuia kile ambacho Mungu ametuita kufanya.
Anybody trying to do that, they're wasting their time.
Yeyote anayejaribu hiyo anaharibu wakati wake.
When this nation
Wakati taifa hili lilipopokea Injili, ufanisi,
received the gospel, prosperity will come.
nchi hii ikipokea Injili, ufanisi utakuja.
1948, Korea was poorer, South Korea was poorer than Kenya.
Mwaka wa 1948, Korea ya Kusini ilikuwa maskini kuliko Kenya.
The people of God started to pray, praying for the nation,
Watu wa Mungu wakaanza kuomba, kuliombea taifa,
praying for God to remember them.
kuomba ili Mungu awakumbuke.
It was a Buddhist nation.
Ilikuwa ni taifa la Kibudha.
Only about 2% Christian.
Ilikuwa ni kama 2% ndio walikuwa Wakristo.
And they started to pray and to trust God and to work hard.
Na wakaanza kuomba na kumtumaini Mungu na kufanya kazi kwa bidii, na wakaomba na wakafanya kazi, wakaomba na wakafanya kazi.
And they prayed and they worked and they prayed and they worked. Today,
Leo
that nation
hilo taifa
It's not counted among the poor nations.
Halihesabiwi miongoni mwa mataifa maskini.
1948 was one of the poorest nations on earth.
Na kama mwaka wa 48 walikuwa ndio taifa maskini kabisa duniani.
Revival came.
Uvuvio ukaja.
People started to get saved in their thousands.
Watu wakaanza kuokoka katika maelfu yao.
True salvation.
Wokovu wa kweli.
Not wokovu bandia. Mguu mmoja kanisani, mwingine duniani. That's not what we are talking about.
Hiyo sio tunaongea juu yake.
Tell your neighbor, put your feet together.
Mwambie jirani yako, weka miguu yako pamoja.
If you are in the church, be in the church, leave the world alone.
Kama uko kanisani, kuwa kanisani, achana na ulimwengu peke yake.
Walk with God.
Tembea na Mungu.
He will never leave us.
Hatawahi kutuacha.
He will never forsake us.
Hatawahi kutupungukia.
Many are the afflictions of the righteous.
Mateso ya mwenye haki ni mengi.
The Lord will deliver them.
Bwana atawakomboa.
Don't worry about what the sinners are trying to do to you.
Usifadhaishwe na kile wenye dhambi wanajaribu kukufanyia.
They will fail.
Watashindwa.
I say they will fail.
Nasema watashindwa.
We are praying for this nation.
Tunaliombea taifa hili.
God is going to bring a true revival in Kenya.
Mungu anaenda kuleta uvuvio wa kweli hapa Kenya.
And people are going to see Kenya turn into an industrious nation.
Na watu wataona Kenya ikigeuka kuwa taifa la viwanda.
People are going to see this nation, the hopelessness that is there
Watu wataona taifa hili, kukosa matumaini ambako kuko ni kwa muda mfupi.
is for a short time. Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
He is saying that in the presence of the president.
Anasema hiyo mbele za rais.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because our prayer is unstoppable.
Kwa sababu maombi yetu hayazuiliki.
We pray before anyone else prays.
Tunaomba. Huwa tunaomba kabla yeyote yule hajaomba.
Those who curse, before they curse, we cancel their curses.
Wale ambao hulaani, kabla hawajalaani, tunafuta laana zao.
It's happening all over.
Inatendeka kila mahali.
You can never find me in bed.
Huwezi nipata kitandani.
Never.
Kamwe.
I can't be sleeping at 3.
Siwezi kuwa nimelala saa 9 asubuhi.
No. No.
La.
I am a watchman over this nation.
Mimi ni mlinzi juu ya taifa hili.
I am a prophet.
Mimi ni nabii.
I hear about what God says about the nation.
Nasikia kile ambacho Mungu anasema kuhusiana na taifa.
I am a watchman.
Mimi ni mlinzi.
And I am a prophet.
Na mimi ni nabii.
And I am raising champions.
Na ninakuza mabingwa.
A dwarf raises up dwarfs.
Mbilikimo hukuza mbilikimo.
God told us this year we are going to grow tall
Mungu akatuambia mwaka huu tunaenda kuwa warefu
like the cedar of Babylon.
kama mierezi ya Lebanoni.
He has exalted our horn
Ameinua pembe yetu
like a buffalo,
kama pembe ya nyati,
and he has anointed us with fresh oil.
Na ametutia mafuta mabichi.
Touch your head. Say, I have fresh oil, fresh oil on my head.
Gusa kichwa chako. Sema nina mafuta mabichi, mabichi, mabichi.
Fresh, fresh, fresh. We are using that fresh oil to change this nation, to change Mombasa.
Tunatumia hayo mafuta mabichi kulibadilisha taifa hili, kubadilisha Mombasa.
My governor is here.
Gavana wangu yuko hapa.
Welcome, sir.
Karibu bwana mkubwa.
We're going to help you to change Mombasa.
Tutakusaidia kuibadilisha Mombasa.
Yes.
Ndio.
Somebody shout yes.
Tusema ndio.
Somebody shout yes.
Tusema ndio.
When they are sleeping, we are praying.
Wakati wamelala sisi tunaomba.
We know when the night runners run. Before they run,
Tunajua wanaokimbia usiku wanakimbia saa ngapi. Kwa hivyo kabla wakimbie tunajua wanakimbia saa ngapi.
we know when they run. Before they run, we already have cancelled.
Kabla wakimbie sisi tayari tushafuta.
I'm getting ready to finish.
Ninajiandaa kumaliza.
You know,
Unajua,
I hate failure.
ninachukia kushindwa.
I hate poverty.
Ninachukia umaskini.
And I hate sin.
Na ninachukia dhambi.
I hate it.
Ninaichukia.
Amen.
Amina.
So,
Kwa hiyo
Joseph could not die.
Yusufu hakuweza kufa.
You can't die.
Huwezi kufa.
I prophesy over your life.
Ninatabiri juu ya maisha yako.
It doesn't matter who is scheming against you.
Haijalishi ni nani anapanga njama kinyume chako.
You cannot die before your time.
Huwezi kufa kabla wakati wako.
It doesn't matter how many enemies rise up
Haijalishi ni maadui kiasi gani watainuka kinyume chako.
against you. They will fall before your face.
Wataanguka mbele zako.
I say they will fall before your face.
Nasema wataanguka machoni pako.
Their scheme will end up to nothing.
Njama yao itaambulia patupu.
To nothing.
Patupu.
The haters who hate you,
Wanaokuchukia
they are wasting their time because it will amount to nothing.
wanaharibu wakati wao, kwa sababu itaambulia patupu.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
Give your neighbor high ten and tell them their schemes will amount to nothing.
Patie jirani yako 10 ya juu, mwambie njama zao zitaambulia patupu.
Hallelujah!
Haleluya!
I declare under the anointing of God.
Natamka chini ya upako wa Mungu.
You know, there are some people
Unajua kuna watu fulani
who would want to shorten your life,
ambao wangependa kufupisha maisha yako,
make you look a very, very useless person.
wakufanye uonekane mtu usiye na maana kabisa.
If there is anything like that going on in your life,
Kama kuna kitu kama hicho kinaendelea katika maisha yako,
I declare under the anointing of God,
natamka chini ya upako wa Mungu,
it amounts to nothing.
kinaambulia patupu.
It amounts to nothing.
Kinaambulia patupu.
It doesn't matter who it is who wants to bewitch you.
Haijalishi ni nani huyo ambaye anataka kukuroga.
My children cannot be bewitched by a witch doctor.
Watoto wangu hawawezi kurogwa na mganga.
I tell you the truth, if they try,
Na waambieni ukweli, kama wakijaribu
it will turn against them.
itawageukia,
And the thing that they wanted to happen to you,
na kitu kile walitaka kitendeke kwako
it will happen to their children 7 times.
kitatendeka kwa watoto wao mara 7.
You are covered by an apostolic grace.
Umefunikwa na neema ya kitume.
It's no joke.
Sio mzaha.
I say it's no joke.
Nasema sio mzaha.
When I say things, they are established.
Nikisema mambo yanathibitishwa.
When people wrong me, I walk away.
Watu wakinikosea ninaenda zangu, kwa sababu
Because if I open my mouth and I say anything, it shall surely happen.
kama nikifungua kinywa changu na niseme chochote, kwa hakika kitatendeka.
I did this only once and I repented before God.
Nilifanya hii mara moja tu na nikatubu mbele za Mungu.
I went somewhere and they were taking me round circles, round circles
Nilienda mahali na wakawa wananizungusha kunizungusha
because of this skin.
kwa sababu ya hii ngozi.
I looked at that lady.
Nikamwangalia yule mwanadada, nikamwambia angalia uso wangu, mradi unaketi kwa hicho kiti
I said, look at my face. As long as you sit there, you will never see this face again.
hutawahi kuona hii sura tena,
Never see this face again.
hutawahi kuona uso huu tena.
I said, give me my documents.
Nikamwambia nipatie stakabadhi zangu.
I was looking for a visa.
Nilikuwa natafuta visa.
I said, I don't have to go to your country.
Nikamwambia sihitaji kwenda katika nchi yako.
If you are the one,
Kama ni wewe.
I said, I don't live in Nairobi. You are keeping me back and forth. Do you know how much money I'm spending coming here, wasting time?
Kamwambia hapa Nairobi unanizungusha, kuniregesha, kunipeleka. Unajua natumia pesa ngapi nikija hapa kila wakati?
2 weeks later,
Majuma mawili baadaye,
their embassy was bombed.
Ubalozi wao ukalipuliwa.
She was on the first page.
Alikuwa kwenye ukurasa wa kwanza.
When I saw her picture,
Nilipoona picha yake, nililia.
I wept. I said, God,
Nikasema, Mungu,
please
tafadhali
help me that I don't use this
nisaidie ili kwamba sitatumia hii kuwaharibu watu.
to destroy people. So from that time,
Kwa hiyo kuanzia wakati huo, watu wakinikosea, ninaenda zangu.
when people wrong me, I walk away. I go to places.
Huwa naenda sehemu.
I was in Bungoma.
Nilikuwa kule Bungoma.
They wanted to destroy one of my sons.
Walitaka kumwangamiza mmoja wa wanangu.
Doing all kinds of things. He called me and said, Daddy, please come.
Wakifanya kila aina ya mambo, akasema, baba tafadhali njoo.
He's a businessman.
Ni mwanabiashara.
I don't know whether he is here.
Sijui kama yuko hapa.
So I stood there where he is.
Kwa hiyo nikasimama pale
He has established his business.
mahali ambapo ameithibitisha biashara yake.
And I say, all the sorcerers and witches
Na nikasema, wasihiri wote na wachawi
who have been trying to do harm to this young man,
ambao wamekuwa wanajaribu kumdhuru huyu kijana, na wapeni siku 7
I give you 7 days to live
muondoke
or repent.
au mtubu.
And if you don't do that in 7 days,
Na kama hamtafanya hiyo kwa muda wa siku 7, kitakachotendeka siwajibiki.
what happens, I'm not responsible. You don't play with the anointing.
Hauchezi na upako.
Huh?
Huwezi kucheza na upako.
3 of them,
Watatu wao
known by everybody. After the 7 days, they died one after another after another.
wanajulikana na kila mtu. Baada ya siku 7 wakafa mmoja baada ya mwingine.
This is not the nothing about nothing about Christianity.
Hii si kitu cha bure kuhusiana na Ukristo.
We left things
Tuliacha vitu
to change the world.
ili kuubadilisha ulimwengu.
We are not preaching an impotent gospel.
Hatuhubiri injili isiyo na nguvu.
The gospel is the power of God.
Injili ni nguvu ya Mungu.
Walikuwa wanne. The fourth one came to my son and said, please,
Yule wanne akaja kwa mwanangu akamwambia, tafadhali,
that land across there is mine.
ile nchi ambayo, ile shamba iko pale ni yangu.
But what that man who came here to your place said, I don't want to die like everybody else, so I am leaving Bungoma.
Lakini kile ambacho yule mtu ambaye alikuja hapa kwako alisema, sitaki kufa kama wale wengine, kwa hivyo ninaondoka hapa Bungoma.
So don't mess about with the anointing.
Kwa hiyo usicheze na upako.
Don't come here to play your religious games.
Usikuja hapa kucheza michezo yako ya kidini.
This is a place of holiness.
Hapa ni mahali pa utakatifu.
It's a place of the fear of the Lord.
Hapa ni mahali pa kicho cha Bwana.
It's a place to learn how to walk with God
Ni mahali pa kujifunza jinsi ya kutembea na Mungu na huyo Mungu na kumtumikia Mungu na kumuishia huyo Mungu na kuwapenda watu na kusaidia maskini.
and serve God and live for God and love people and help the poor. Is anybody hearing me?
Je, kuna yeyote ananisikia?
Stretch your hands to heaven.
Nyosha mikono yako kuelekea mbinguni.
Say, oh God,
Sema, ee Mungu, nisaidie
help me that I may walk in the fear of God.
ili nikatembee katika kicho cha Mungu.
I repent of every pride,
Ninatubu juu ya kila kiburi, kila ujeuri.
every arrogance. I repent, oh God,
Ninatubu, ee Mungu,
before I get destroyed
kabla sijaharibiwa Au kufa kabla wakati wangu.
or die Before my time. I am not ignorant.
Sijapungukiwa na ufahamu.
God's people are destroyed
Watu wa Mungu wanaangamia
because of ignorance.
kwa kukosa ufahamu.
I'm not ignorant.
Sijakosa ufahamu.
Now I know.
Sasa najua.
Now I know.
Sasa najua.
If I walk in the fear of God,
Kama nikitembea katika kicho cha Mungu,
I will not die before my time.
sitakufa kabla wakati wangu.
Oh God, forgive me of every sin and cleanse me from unrighteousness.
E Mungu, nisamehe kila dhambi na unitakase kutokana na udhalimu wote.
From now, I will walk in the fear of the Lord.
Kutoka sasa nitatembea katika kicho cha Bwana.
I will turn away from evil.
Nitageuka niache maovu.
I will turn away from worldliness.
Nitaacha yasiyo ya utauwa.
I will turn away from sin.
Nitageuka niache dhambi.
And I will follow you
Na nitakufuata
with all my heart.
kwa moyo wangu wote.
Keep those hands up
Weka mikono hiyo juu hivyo hivyo
and pray for yourself in your own words.
na uombe kwa maneno yako mwenyewe, ujiombee mwenyewe.
Harabakia rabokumba ya takia makusa. Ha bozanda bage kapaya sumbalaba.
You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me to know. Help me know you are near. Lord, you're all I want. You're all I want.
Help me, Lord. Every head bowed,
Kila kichwa kiinamishwe,
every eye closed.
kila jicho lifungwe.
Lord, I preached your word.
Bwana, nimelihubiri neno lako.
You promised to confirm your word with signs and miracles and wonders.
Uliahidi kulithibitisha neno lako kwa ishara, miujiza na maajabu.
If there be anyone sick
Kama kuna yeyote aliye mgonjwa
under the anointing of my voice,
aliye chini ya upako wa sauti yangu,
I ask, Lord,
ninaomba Bwana kwamba uwaguse na uwaponye.
that you touch them and heal them. Come against
Nasimama kinyume
cancer,
cha saratani, shinikizo ya damu, kisukari, ugonjwa wa yabisi,
high blood pressure, diabetes, arthritis, asthma,
pumu
and all kinds of sicknesses that are tormenting people.
na kila aina ya magonjwa yanayowatesa watu.
We send you a word of healing
Tunatuma neno lako la uponyaji
over the sick,
juu ya walio wagonjwa,
those that are watching me
wanaonitazama
through the television and through social media platforms.
kupitia kwa televisheni na kupitia kwa majukwaa ya mitandao ya kijamii.
If you are sick, you may be even in a hospital bed.
Kama we ni mgonjwa, huenda hata uko kwenye kitanda cha hospitali,
The prayer of faith will heal the sick.
ombi la imani litamponya aliye mgonjwa
The Lord will raise him up.
na Bwana atamuinua.
And if he has committed sin, it shall be forgiven them.
Na kama ametenda dhambi, atasamehewa hiyo dhambi.
So right now, right there where you are, I want you to put your faith in God.
Kwa hiyo sasa hivi, papo hapo ulipo, taka uweke imani yako ndani ya Mungu.
Show him where you want him to touch you
Muonyeshe mahali unataka akuguse
by putting your hand right there.
kwa kuweka mkono wako papo hapo.
If you have a growth, touch that growth.
Kama una uvimbe, uguse huo uvimbe kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus. And believe as I go to pray
na uamini Kwamba ninapokwenda kuomba,
because the prayer of faith will heal the sick, and the Lord will raise him up.
kwa sababu ombi la imani litamponya aliye mgonjwa, na Bwana atamuinua,
And if he has committed sin, it shall be forgiven them.
na kama ametenda dhambi atasamehewa.
So touch there. You may be even here in the congregation and you are sick.
Kwa hiyo gusa mahali unaugua, huenda uko hapa kwenye ibada na uko mgonjwa.
Believe God.
Mwamini Mungu.
This prayer, I have no doubt.
Ombi hili, sina shaka na sijaribu.
I am not trying. I am praying to a God whom I know, whom I have seen
Ninaomba, ninamwomba Mungu ninayemjua, ambaye nimemuona
heal.
akiponya.
He will heal you.
Atakuponya
Whoever you are.
yeyote uliye.
There's somebody, I don't know whether they are watching me by television or you are here.
Kuna mtu sijui unanitazama kwenye runinga uko hapa,
You have great, terrible pain on your neck. The Lord Jesus Christ is healing you.
una maumivu makali kwenye shingo yako, Bwana Mungu anakuponya.
Receive your miracle right now.
Pokea muujiza wako sasa hivi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Touch where you want him to touch you right now.
Gusa mahali ambapo unataka akuguse sasa hivi.
I'm ready to pray a prayer of faith.
Niko tayari kuomba ombi la imani.
Jesus,
Yesu
my master,
Bwana wangu,
you went everywhere healing the sick,
ulienda kila mahali ukiwaponya wagonjwa,
and you say those who believe in you,
na ukasema wanaokuamini wewe mambo yale yale watayafanya.
the same things they will do. So tonight, I ask you
Kwa hiyo usiku huu ninakuomba
that you touch everyone where they are touching right now.
kwamba umguse kila mmoja mahali anagusa sasa hivi.
Let miracles happen all over
Wacha miujiza itendeke kila mahali,
where people are receiving this message.
mahali watu wanapokea ujumbe huu.
I break the curse of sickness and disease.
Naivunja laana ya magonjwa na maradhi,
I declare healing over their bodies.
na natangaza uponyaji juu ya miili yao.
I destroy the power of cancer and high blood pressure and diabetes.
Ninaharibu nguvu ya saratani, ya shinikizo ya juu ya damu na kisukari
By the anointing of God that rests upon my life, which breaks yokes.
kwa upako wa Mungu ambao unakaa juu ya maisha yangu na ambao huvunja kila nira.
Be healed.
Pona, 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 pona katika jina la Yesu.
Be healed. Be healed. Be healed. In the name of Jesus. Be healed right now.
Pona sasa hivi.
Remove your hand where you are touching and lift it before the Lord.
Ondoa mkono wako mahali umegusa na uinue mbele za Bwana na umshukuru Mungu.
And thank God. We will be waiting to hear your testimony.
Tutakuwa tunasubiri kusikia ushuhuda wako.
Check yourself and see what the Lord has done.
Jichunguze na uone kile Bwana ametenda.
There are many people here who have been healed.
Kuna watu wengi hapa ambao wameponywa.
Check yourself and see what the Lord has done.
Jichunguze na uone kile Bwana ametenda.
He has done it.
Amekitenda.
I say he has done it.
Nasema ametenda.
Check yourself.
Jichunguze.
Do I have anybody that had pain? I don't know whether that person who had a terrible pain in the back, in the neck, I don't know whether they are here. If you have been healed, let me see by a raise of your hand.
Kama umepona, wacha nione kwa kuinua mkono wako. Sijui yule alikuwa na maumivu makali kwenye shingo kama yuko hapa.
Somebody back there has been healed.
Mtu pale nyuma ameponywa.
Were you the one with a stiff neck? Yeah.
Je, ni wewe ulikuwa na shingo ngumu?
Then completely, completely healed. The pain is gone.
Umepona kabisa.
Completely gone.
Uchungu umeondoka kabisa.
He is shaking his... Give God praise!
Mpe Mungu sifa.
There are so many people that are raising up their hands. If you've been healed, give God glory all the way back there.
Kuna watu wengi sana wanainua mikono yao, wameponywa.
Back there. All the way back there.
Kama umepona, mpe Mungu utukufu.
All the way everywhere, everywhere people have received.
Kule nyuma, kila mahali, kila mahali watu wamepokea.
Receive their miracles.
Wamepokea miujiza yao.
Please send your testimonies that we may give God glory.
Tafadhali tumeni shuhuda zenu ili kwamba tumpe Mungu utukufu.
Amen.
Amina.
I said amen.
Nimesema amina.
The greatest miracle is about to happen to somebody right now.
Na muujiza ulio mkuu kabisa uko karibu kutendeka kwa mtu sasa hivi.
If you are here
Kama uko hapa
and you are living in sin,
na unaishi katika dhambi, hii ni siku yako ya kumgeukia Mungu katika toba.
this is your day to turn to God in repentance. Bow your heads once more. Let me pray for you.
Inamisha kichwa chako mara tena, wacha nikuombee.
Father,
Baba,
send your Holy Spirit
mtume Roho wako Mtakatifu kawashawishi watu juu ya dhambi zao.
to convict men of their sin. I thank you for hearing me.
Na kushukuru kwa kunisikia.
You may be here.
Huenda uko hapa
You say, servant of God,
unasema, mtumishi wa Mungu, namtaka Yesu abadilishe maisha yangu.
I want Jesus to change my life. Show me where you are by raise of your hand.
Nionyeshe mahali ulipo kwa kuinua mkono wako.
He loves you.
Anakupenda,
He wants to give you eternal life.
anataka kupatie uzima wa milele.
You may be watching me from wherever you are.
Huenda unanitazama popote ulipo,
I'm going to pray for you.
ninaenda kukuombea.
I'm not going to call you here in the front so you can just raise your hand where you are.
Sitakuita hapa mbele, kwa hivyo unaweza kuinua mkono wako popote ulipo.
We're going to pray, and God is going to change your life forever.
Tunaenda kuomba na Mungu anaenda kubadilisha maisha yako milele.
Ushers, help me if you can see people raising up their hands, because you have people sitting where I cannot see.
Mabawabu, munisaidie mkiona watu wameinua mikono, wameketi mahali ambapo siwezi kuwaona.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu,
Thank you, Master.
asante Bwana.
Somebody back there, somebody else back there.
Mtu pale nyuma na mtu mwingine pale nyuma, Mungu awabariki.
God bless you. It's my final call.
Ni mwito wangu wa mwisho.
Are you sure somebody else here?
Kuna mwingine hapa.
God bless you.
Mungu awabariki.
I thought there would be so many. That's why I said I'm not going to call you in the front. Raise your hand if you are somebody else there.
Nilifikiria wangekuwa wengi kwa nyuma, ndiposa nikasema sitawaita mbele. Kuna mwingine pale, kuna mwingine pale, kuna wengine pale.
Somebody else there. God bless you.
Mungu awabariki.
God, somebody else there. God bless you.
Kuna mwingine pale, Mungu akubariki.
All the way at the back.
Hadi kule nyuma kuna wengine.
God bless you.
Mungu awabariki.
Keep the hand up like that.
Weka mkono wako juu hivyo hivyo.
Thank you so much. Thank you.
Asanteni sana.
Your story has changed forever.
Hadithi yako imebadilika milele.
Since there are not that many,
Tangia si wengi vile,
I want you to just walk and come stand here at the front,
nataka mtembee mje msimame hapa mbele
and we will pray for you.
na tutawaombea.
To our God, who sits upon the throne,
And unto the Lamb
and unto the Lamb,
praise and glory,
praise and glory, wisdom and thanks, honor and power and strength
wisdom and thanks, honor, be to our God
be to our God forever.
forever. Be to our God
Be to our God forever.
forever. Be to our God.
Be to our God
Lift your hands, all of you have come.
Inueni mikono yenu nyote ambao mmekuja.
Omba ombi hili nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, siku hii ya leo ni siku yangu ya wokovu. Ninageuka na kuacha dhambi, ninatubu, ninakukaribisha. Ingia ndani ya moyo wangu, badili maisha yangu yawe kama upendavyo. Asante kwa kunisamehe na kwa kuniokoa. Nimeomba kwa imani katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wangu. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
You are forgiven.
Mumesamehewa.
Love Jesus.
Mpendeni Yesu.
Go with these people standing behind you. They're going to tell you what you need to do now that you gave your heart to the Lord. Just lead the way, lead the way. Just go with them.
Endeni na watu hawa ambao wamekuwa nyuma yenu, watawaambia kile mnapaswa kufanya sasa kwamba mmempa Yesu maisha yenu.
Yes. There is great joy. There is great joy in heaven
Kuna furaha kuu mbinguni
when one sinner comes to the Lord.
mwenye dhambi mmoja anapokuja kwa Bwana.
You all may be seated
Nyote mnaweza kuketi katika uwepo wa Mungu.
in the presence of God. We are going to give
Tunaenda kutoa
our evening sacrifice.
dhabihu zetu za jioni.
I say we are going to give our evening sacrifice.
Nasema tunaenda kutoa dhabihu yetu ya jioni.
This is one of the things we do.
Hili ni mojawapo ya mambo ambayo huwa tunayafanya.
We bring a special offering for our families.
Tunaleta sadaka spesheli kwa ajili ya familia zetu,
According to Job chapter 1 and verse 5.
sawasawa na Ayubu mlango wa kwanza na mstari wa 5.
And our children, even if they have done anything wrong,
Na watoto wetu hata kama wametenda chochote cha makosa,
God to show mercy.
Mungu ataonyesha rehema.
If you got that envelope for your children, we are going to give today. We are not going to bring them at the front. We are going to put them together with our offering in the basket. So you can signal the ushers.
Kama ulipokea bahasha hiyo ama bado hujaipata, unaweza kuchukua uashirie mabawabu watakupatia, kisha uweke sadaka hiyo spesheli ya jamii ndani ya hiyo bahasha. Leo hatutazileta hapa mbele, kwa hivyo tayarisha pamoja na sadaka ile zile zingine, na kisha utaweka kwenye kikapu cha sadaka,
And the Lord will bless you.
na Bwana atakubariki.
If you are giving from your phone,
Kama unatoa kwa kutumia simu yako,
there is this offering envelope.
kuna hii bahasha ya sadaka.
The other envelope goes in, yes, like that now, that's better. The family seed goes to that pay bill, and this is a family service, so this envelope, you will send it to joint family service, and the Lord God is going to bless you and do you good.
Hii ni ibada ya jamii ya pamoja, kwa hivyo sadaka ile ya jamii itaenda kwenye paybill, hiyo 991070 na account ni Family Seed. Alafu hii sadaka nyingine itaenda kwa Family Joint Service.
Pastor Catherine, if you can pray for the offerings.
Hallelujah. Lift it up before the Lord.
Hallelujah. Inue juu mbele za Bwana.
Father, we thank you tonight
Baba, tukushukuru jioni hii
for speaking to us very clearly.
kwa kunena nasi kwa uwazi kabisa.
Lord, we have heard your voice.
Bwana, tumeisikia sauti yako,
And in our hands we hold our offerings tonight.
na mikononi mwetu tumeshikilia sadaka zetu jioni hii.
We hold our seeds for our children, Lord.
Tunashikilia mbegu zetu kwa ajili ya watoto wetu Bwana, na tunashikilia fungu zetu za kumi, e Bwana,
And we hold our tithes, oh Master, that the heavens will continually be open before us.
ili kwamba mbingu ziendelee kuwa wazi daima juu yetu, ili kwamba umkemee anayeharibu.
That you will rebuke the devourer. How I pray tonight, Lord, that whatever we will put before you
Jinsi naomba jioni hii Bwana kwamba chochote tutakachokiweka mbele zako kitakuheshimu,
will honor you. That none of us will dishonor you tonight.
kwamba hakuna hata mmoja wetu atakosa kukuheshimu usiku huu.
We thank you for the blessing.
Twakushukuru kwa ajili ya mbaraka, kwa jina la Yesu, amina.
In Jesus' name. Amen.
Amen. The ushers will come.
Amina. Mabawabu watakuja.
If you are, I want these baskets to be on the aisles. If you brought your tithe or you brought your special seed, you come and drop it in the basket.
Nataka vikapu vya aina hii viwe kwenye mapito huko, kama umeleta fungu lako la kumi au hiyo mbegu ya jamii uiweke kwenye hivi vikapu vikubwa, na Bwana atakubariki
You can put them. And the Lord is going to bless you and do you good.
na akutende mema.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Those are leaders from schools and colleges,
Viongozi kutoka kwa huduma ya mashule na vyuo,
ministry. I hear they have a special seed. You can come.